Lakini namwombea kula Manyama Tungalaza. Jamani, ninaombeni kula, niko chini ya miguu yenu, Wanakilimahewa, msiniangushe. Wanakilimahewa, ninaamini na ninaamini kuwa tarehe 28 mna jambo lenu. Nina imani kuwa Leonard Tungalaza Manyama mtampa kura za ndio, kwa sababu ya mauchungu ya Kilimahewa. Barabara hizo mmeziona jamani. Nikiwauliza hapa, mnamjua mara mume wa Halima Mdee hapa? Mshawahi kumwona mume wa Halima Mdee? Mshawahi kumwona mtoto wake? Hivyo yule wote atuoe kweli? Sisi tumekuwa jamani, kweli jamani, tunaolewa na yule jamani kwa miaka 10. Jamani, tumpeni mwisho, atafanya. Tumpeni Manyama, atatekeleza. Nina imani na hatutoangusha. CCM oye!
Furaha kubwa sana leo kuja kwenye mji huu. Nadhani walio wengi hamjanisahau kwamba 2015 nilisimama maeneo haya haya Salasala kuomba kura za udiwani. Nadhani mnakumbuka. CCM oye! Mimi naamini 2015 tulipata shule, tulipata darasa moja la hali ya juu, tukachagua jirani yetu, tukaonja sumu, na tulipoonja sumu tumeona matokeo. Mi kwangu sijamuona toka amechaguliwa, lakini niliwaambia kwenye mikutano hii tusifanye majaribio kwenye uchaguzi. Uongozi hauna majaribio. Matokeo ndugu zangu, hii njia toka 2015 naomba kura mimi, napita humu kwa tabu mpaka milimani huko, mpaka leo tuko vile vile. CCM oye! Hakuna kilichobadilika kwa sababu tulichagua diwani ambaye hana serikali. Diwani kama huna serikali utaomba miradi kwa nani? CCM oye! Lakini hatukukomea hapo, tukafanya makosa tena, tukapoteza kiti cha ubunge jimbo la Kawe, tumepoteza miaka 10. Ndugu zangu, tusifanye makosa. Miaka 10 tuliokaa na huyo mpinzani wetu tumeona matokeo, tumeona alichotufanyia, si ndio jamani? Mateso yameongezeka mara 30. Hatuangaliwi. Siku hizi wenzetu ukienda huko mpaka Mbagala kule Kikurugwa kule lami mpaka vichochoroni, lakini sisi bado tunahangaika kwa sababu tulionja sumu na sumu huwa haionjwi. CCM oye! Niwaambie kitu kimoja, haijalishi Manyama umtaki, usimchague Manyama. Chagua Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya kata yetu ya Wazo. Chagua Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya maendeleo ya jimbo letu la Kawe. CCM oye! Niwaombe ndugu zangu, niwaombe baba zangu, mama zangu, wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wanachama wa vyama vingine, hebu mwaka huu tubadilike. Mwaka huu tubadilike. Naomba niwakumbushe kitu wananchi wa Salasala, niwakumbushe jambo. Rais wetu huyu, jembe letu hili, miaka 5 hii ni ya mwisho. Mnanielewa? Miaka 5 hii ni ya mwisho. Atakuja mwingine kwa utaratibu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Hatutapata jembe kali kama hivi. Hiki ni kipindi cha kumtumia huyu jembe, tumletee watu wake wa Chama cha Mapinduzi ili tupone ndugu zangu. CCM oye! Tumtumie miaka 5 iliyobaki, tumechezea miaka 10. Sasa hii 5 iliyobaki tuitumie vizuri. Mlinifuata mimi, mlinifuata watu wa CCM nije kugombea udiwani, kaambia we, mbio za Magufuli naziweza? Mbio za Magufuli wanaziweza hawa? Mimi siziwezi. Maana sasa ni wakati wa mbio, sio kutembea. Sisi wazee lazima tukae pembeni kidogo. CCM oye! Manyama, mwanangu Manyama, nikwambie kitu. Hawa watu tunawaahidi kwamba barabara zitatengenezwa. Tumewaahidi kwamba shida zote, changamoto zote zinakwenda kuisha, za michanga, za maji zinakwenda kuisha. Manyama, hawa watu watatuuliza sisi. Hawa wote hawa watakuja nyumbani kwako, nyumbani kwako weke benchi. Weke benchi nje. Kwa sababu hawa wote watakuja kwako watakapoona miradi ile haikutekelezwa.
Ninaamini kwamba utakaposhikamana na baba yako Gwajima mambo yatakuwa mambo. Kwa hiyo kaweke benchi, watu hao watakuja kukuambia maneno yao. CCM oye! Na uzuri wake umekwisha pita, umekwisha tembea, umeshazijua changamoto za kila namna katika kata ya Wazo. Sasa ndugu zangu, naomba niombe kura. Namwombea kura rais wangu John Joseph Magufuli, jembe letu. Naomba kura zote zienee tarehe 28 Oktoba. Yaani saizi tuache ushabiki. Kata hii tukiacha ushabiki tumepona. Tukiendelea na ushabiki tumeumia. Ushabiki hautusaidii kitu, hautusaidii kabisa. CCM oye! Namwombea kura mbunge wangu Askofu Gwajima Jembe. Namwombea kura Manyama. Ndugu zangu, hii set ikikamilika ya watu hawa watatu, Wazo tumepona. Nitakuja hapa baada ya miaka 2 tena kuongea na nyinyi, mniambie niliwaambia nini. CCM oye! Asante sana.
Asanteni sana. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Ndugu zangu, wageni wangu rasmi, viongozi wangu wa taifa, mkoa, wilaya, kata, matawi, mashina, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu yangu mgeni rasmi, kakaangu, kiongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, Shaweji Mohamed Shaweji aka Mwamba wa Kusini, karibu sana kata ya Wazo, karibu sana mtaa wa Kilimahewa. Ndugu mgeni rasmi, hii ndiyo kata ya Wazo. Kata ya Wazo ina mitaa minane ya kiserikali. Kata ya Wazo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, viongozi wote wa serikali ya mtaa wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Wenye viti wote wa serikali ya mtaa wa Chama cha Mapinduzi, lakini jinsia ikizingatiwa, wapo akina mama wawili ambao nao ni wenye viti wa serikali za mtaa. Kata ya Wazo nina matawi 14, mashina 176. Kata ya Wazo safari hii tumejipanga. Hii kata inatakiwa apewe mtu madhubuti. Jimbo la Kawe anatakiwa apewe mtu madhubuti. Nina uchungu sana, ndani ya miaka 15 jimbo la Kawe liko kwa wenzetu ambao hawana akili, hawana adabu, hawajui kuliongoza jimbo. Lakini safari hii tuna jemedari wetu shupavu kitu, huo ni mwamba wa Lusaka. Sasa kwa imani naamini kabisa safari hii tunamkabidhi jimbo la Kawe ndugu yangu Bishop Gwajima. Na kata ya Wazo sina wasiwasi. Wana kata ya Wazo, ndugu yetu Tungaraza Manyama anakabidhiwa kata ya Wazo. Ndugu yangu mgeni rasmi Shaweji Mohamed Shaweji aka Mwamba wa Kusini, karibu sana kata ya Wazo. Naam, asante sana. Kata ya Wazo safari hii
Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo. Ndugu wananchi, tarehe 28 mwezi huu wa 10, Watanzania tunatakiwa twende tukaionyeshe dunia na tukawaambie mabeberu kwamba Tanzania sio nchi ya majaribio, na wananchi wa Tanzania wana akili timamu, na utimamu wa akili wa Tanzania ni kwenda kumchagua mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, na si mwingine ni Daktari John Pombe Joseph Magufuli. Wazo hoye! Na tukifanya hivyo Tutadhihirisha kabisa namna gani Watanzania tulivyokuwa na upendo wa dhati kwa rais wetu na kwa namna ambavyo Rais Magufuli amekuwa akipenda Watanzania, akilinda rasilimali zetu, lakini akitumia vizuri kodi zetu kwa kujenga barabara, zahanati, miundombinu ya maji pamoja na umeme kwa pesa za Watanzania. Hatuna zawadi yoyote ya kuionyesha kwake. La kwanza ni kuhakikisha kura zake zinatosha. Lakini 2019 Watanzania wa kata ya Wazo ulifanyika uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa namna moja kwa namna nyingine Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo, wenye viti wote na wajumbe wote wa serikali ya mtaa wanatoka Chama cha Mapinduzi. Kama utawala wa serikali tayari Chama cha Mapinduzi kishaanza kushika dola ndani ya kata ya Wazo. Uzuri wa cheni ni lazima ijiunge kwa chuma kwa chuma. Ukishaweka kamba ya mkonge, hiyo cheni haiwezi kuvuta gari, kweli sio kweli? Ikivuta lazima itakatika. Na kwa kuwa cheni yetu tushaanza kuiunga tayari kwa chuma, tumalizie kuunganisha na vyuma vitatu vilivyobakia. Na vyuma vitatu vilivyobakia, nambari 1 ni John Joseph Magufuli, nambari 2 ni mchungaji Askofu Gwajima, nambari 3 ni kijana mwenzetu hodari mchapakazi ndugu yetu Manyama. CCM oye! Lakini CCM inapoleta wagombea wake huwa haileti wagombea wababaishaji. Kwetu uongozi wa serikali ni utumishi kwa umma, sio ajira. Siku zote wagombea upinzani wanapogombea kwenye nafasi za uongozi, iwe udiwani, iwe ubunge, iwe urais, kwao ni ajira. Na ndio maana mnapowachagua ndani ya miaka 5 hawafanyi shughuli yoyote ya maendeleo wala hawahangaiki na matatizo yenu, kwa sababu kwao nafasi ya udiwani sio utumishi, kwao ni ajira ambayo inasaidia kuendesha maisha ya kwa wao na familia zao. Na vile vile mchagua wabunge, staili ndio hiyo hiyo. Ili kwetu uwe mgombea ndani ya chama chetu ni lazima uwe na shughuli ya kufanya. Na ndio maana leo Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo kimewaleteeni mwanasheria mbobezi, kijana mchapakazi, jasiri na muimara wakati wowote wa kujitolea kuhakikisha wananchi wake wa kata ya Wazo wanapata maendeleo. Wazo oye! Kwa taaluma huyu ni mwanasheria, ali uwezo wa kukaa ofisini kwake na mambo yakaenda, lakini akaona watu wa Wazo na changamoto nyingi sana, ikiwepo na masengi ya kisheria, iko migogoro ya kisheria ambayo kwa kutumia taaluma yake akiwa diwani huhitaji kwenda kutumia gharama yoyote. Gharama yako ni kumpigia kura Manyama. CCM oye! Ambayo gharama hii haizidi shilingi 500. Ni wewe kunyanyua miguu yako kwenda kituo cha kupigia kura na kumpigia kura Manyama. CCM oye! Wazo oye! Kilimahewa oye! Kwa utaalamu wake na taaluma yake ya sheria, manake ukiwa na jambo lolote la kisheria, ukienda ofisi ya mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo tarehe 30 mwezi Oktoba, tayari tatizo lako la kisheria kwa Manyama litakuwa limetatuliwa bila gharama yoyote. Uko tayari kwenda kulipa 200,000 kwa ajili ya kutatulia tatizo lako la kisheria? Ambaye yuko tayari anyoshe mkono. Ambaye yuko tayari tatizo lake la kisheria likatatuliwe kwa 200,000 anyoshe mkono. Sasa kama hayupo, basi kura zikatoshe kwa Manyama tarehe 28. CCM oye! Lakini vile vile tunaye mgombea wetu wa ubunge.
Askofu Gwajima atakuja kusema hapa, na mimi sitaki nimsemee, nitamaliza uondo wa maneno yake. Kabla hata kura hazijatosha, rais wa nchi amekuja hapa juzi kwenye mafuriko. Kweli sio kweli? Sasa alikujaje? Atakuja kusema Askofu Gwajima. Hii ni kuonyesha namna gani wagombea wa Chama cha Mapinduzi hata kabla kura zake hazijatosha wameshaanza kufanya kazi ya kuwatumikia wananchi wa kata ya Wazo, wananchi wa jimbo la Kawe. Nimezunguka hii kata ya 10. Nilikotoka wanasema wao kwenye swala la ubunge wamemaliza, kazi imebakia kwenu watu wa kata ya Wazo. Kata zingine wameshasema wao wamechoka kukaa miaka 10 na mtu hajulikani analala wapi, anaamka wapi. Ndugu zangu wananchi wa kata ya Wazo, mtaa wa Kilimahewa, uongozi unaanzia nyumbani. Kweli sio kweli? Mpo vijana wenzangu kama mimi hapa. Kama una mke nyumbani, wakati mwingine hata hujulikani jana ulilala wapi na kesho utalala wapi. Kweli sio kweli? Na kwa wale ambao wamebahatika hawajaolewa, wakati mwingine kwani lazima useme kila siku nalala sehemu fulani. Na ndio mbunge wetu tuliyempa jimbo hili kwa muda wa miaka 10. Mpaka dakika hii hajulikani wapi analala wapi anaamka. CCM oye! Gwajima oye! Naposema uongozi unaanzia nyumbani, tafsiri yake ni lazima kiongozi imara na bora ambaye anaweza akawatumikia wananchi wa jimbo la Kawe ni yule ambaye ana familia, ni yule ambaye ana mke na mtoto, ama yule ambaye ana mke ama ambaye ana mume. Changamoto za ndoa tunazijua. Changamoto za ndoa zitofautiana na changamoto za uongozi. Ukiweza kuiongoza ndoa, basi umeweza kuwaongoza wananchi wa jimbo la Kawe, umeweza kuwaongoza wananchi wa kata ya Wazo. CCM oye! Lakini kwa nini nasema tukawaunge mkono wagombea watatu wa Chama cha Mapinduzi? Nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Wakati tunaelekea mwisho wa 2020, serikali ya nchi hii pamoja na dunia nzima tuliingia kwenye janga la dunia la corona. Kweli sio kweli? Wabunge hao wa upinzani akiwepo na Halima Mdee walitaka kwanza bunge liahirishwe, kikao cha bajeti kisikae. Maana yake leo hii bado watu wa Tanzania tungekaa karantini. Kweli sio kweli? Na wakasema kabisa tusiwatoe wa Tanzania nje. Lakini kwa ujasiri wa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema Mungu wa mbinguni yupo na sisi wa Tanzania ni binadamu tunaamini Mungu yupo. Kweli sio kweli? Akawaambia Watanzania nyie wa kata ya Wazo na wengineo, kila mtu kwa imani yake, kila mtu kwa dhehebu lake aende akaombe. Hamna kufunga misikiti, hamna kufunga makanisa. Na miongoni mwa watu walikuwa wanaongoza ibada hiyo ni pamoja na Askofu Gwajima, na mlikuwa mnaona klipu zake namna ambavyo alikuwa anaongoza maombi kwenye kanisa lake kuhakikisha korona ndani ya Tanzania inaondoka na kubakia historia. Kweli sio kweli? Sasa tunataka tukampe zawadi gani Askofu Gwajima? Tunataka tukampe zawadi gani Askofu Gwajima? Sijasikia. Tunataka tukampe zawadi gani Askofu Gwajima? Kura za nini? Kwa sababu miongoni mwa viongozi ambao walikuwa mstari wa mbele wa dini kuhakikisha wanafanya maombi usiku na mchana, kuhakikisha wanafunga, kuhakikisha korona inaondoka kwenye ardhi ya Tanzania. Na hatimaye korona imebakia historia ndani ya ardhi yetu ya Tanzania. Kweli sio kweli? Nani kama Gwajima? Nani kama Magufuli? Janga ambalo mpaka leo mataifa tajiri duniani wameshindwa kuliondosha. Mnataka kumpe nini Rais Magufuli? Zawadi pekee ya kumpa Rais Magufuli ni ya kwanza kumchagua yeye kama rais, ya pili kumchagua mbunge wa CCM, na tatu ni kumchagua diwani wa CCM. CCM oye! Wazo oye! Ndugu wana